Na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake.
Hapo sasa, acha hapo. Hapa tunapata ya kwamba huyu jamaa alipewa divai ingine ili akunywe. Ili akunywe, lakini alipoonja
Akaukataa.
akafanya nini? Akaiacha. Manake alikuwa anataka ingia hapo msalabani asikie hicho uchungu vile iko. Alafu inasema ya kwamba baada ya hiyo walimsulubisha hapo. Walimsulubisha alafu wakagawanya mavazi zake. Vazi zake. Verse 20, verse 27 inasema wach modonjnego mawacho ni jali e Yesu ruodh Yahudi. Kuna nini?
Mashtaka.
Yes, mashtaka. Kuna mashtaka yake pia iliandikwa hapo. Eti huyu alikuwa anasema yeye ndio mfalme wa nini? Mfalme wa Yahudi. Hiyo mashtaka iliandikwa hapo juu. Yesu tayari hapa asasulubiwa. Tunapata amesulubiwa. Wapi? Wacha tusome. Jomecho moko ariyo bende nogur kode, achiel e bathe korachwich to machielo e bathe koracham. Joma ne kadho kanyo nojaro Yesu ka twenyo umgi kendo wachone niya, in mane iwacho ni ibiro muko hekalu mi ichak iger bang' ndalo 3, koro resri ane ilor ia e msalaba. Yesu amesulubishwa wapi? Kuna wezi wengine wawili ambao walisulubishwa pia hapa. Kuna wengine pia walimrushia maneno wakiambiwa, wewe ulikuwa ukisema unaweza jenga hekalu kwa siku 3, wewe ndio ulikuwa unasema wewe ndio mfalme, wewe ndio ulikuwa unaokoa watu.
Hiyo ni kumshuta na maneno sasa.
Sasa wewe pia ujiokolee hapo ili tuamini wewe ndio mwana wake Yesu, Mungu. Lakini wakamwambia sasa jiokolee hapo utoke kwenye msalaba. Inaendelea ikisema okoro resri ane ilor ia e msalaba ka in wuod Nyasaye. Kamano bende kaka jodolo madongo.
Sio kaa hapo.
Ha?
Kaa hapo, kaa hapo.
Sasa hapa Biblia inasema ya kwamba Yesu amesulubishwa na watu wengine, lakini wamesulubishwa kwa msalaba.
Sababu hapa ni giza.
Wamesulubishwa kwa msalaba. Yaani kuna wengine wezi wengine wawili pia walisulubishwa, wanamwambia jiokolee hapo. Ukijiokolea hapo basi sisi pia tutaamini ya kwamba we ndio mwana wa Yesu. Tunapata hadi hapa kwa msalaba kuna wengine ambao bado hawaamini ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Lakini kuna mwingine ako hapa, lakini yeye anajua vizuri huyu ni mwana wa Mungu. Anasema nini huyu? Wacho nang'o? Ni donge dongo ji, okay, madongo gi jopuonj chik kod jodong oganda nochare kawacho niya, noreso jomoko to en koro dak oresre, donge en ruodh Israel? Koro mondo olor ane oa e msalaba, eka wayie kuome. Osebedo ka ogeno kuom Nyasaye. Koro Nyasaye mondo orese ane kohere, nikech nowacho ni en wuod Nyasaye. Jomecho mane ogur kode bende noyanye mana kamano. So you find that there were some people with Jesus here. They still don't believe who Jesus is. They still don't believe even after they have seen what Jesus had done before. But there are those who still doubt. But the fact is, the Bible says that Jesus was crucified on the cross with the two other thieves. Imebaki dakika ngapi?
Ndio tumeanza, endelea.
So, sisi kama Wakristo, kulingana na Biblia, tunaamini ya kwamba Yesu kwanza huko nyuma tulijua ya kwamba Yesu ni nani. Tulijua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Petro alisema wazi wazi ya kwamba Yesu, wewe ni mwana wa Mungu atokaye juu. Haya, hapa sasa tunapata ingine 15:15 pale. Yesu alichukua Petro pamoja na Yakobo na Yohana wakaelekea huku juu kwa mlima, akaenda kuomba. Hapo sura ikageuka nyeupe. Alafu after few minutes the voice was heard from heaven saying that this my son, listen to him, because I am well pleased with him. The sound came from heaven. That indicates clearly that the sound was for God, and God himself talked to them that this my son, believe him, because I am well pleased with him. So it's very clear. It's very clear that Jesus was the son of God, and Jesus was crucified according to Bible, according to Jewish. You know, this Bible came from the because Yesu alikuwa Myahudi, and they were the one who saw this. They were there. They were those people who were there. They saw it. They were with Jesus, and they witnessed how Jesus was being killed. Everything. Then they came and write it down. Let me go. Oh, hiyo Mariko, Luka semaje? Luka 1 wasema nini? Luka uko wapi? Luka 1 wasema nini? Luka 1. E ndalogo Kaisari Augusto ruodh Rumi nogolo chik mondo okwan ji duto e piny kendo ondiki nying-gi. Luka, wajua Luka alikuwa hapana, moja inasemaje? Kuom jodong Theophil, ji mang'eny osetemo mondo ochan weche mane otimore kuomwa, ka giluwo weche mane joma ne onenogi kod joland wach maber oneno. Kuna wale ambao walikuwa watu wa Yahudi. Luka was one of Jesus' disciples and is the one now talking. Anasema he has followed, and after doing more research from the elders and from those who witnesses, he has also come with a clear evidence. Owacho nang'o? Ka giluwo weche ma joma ne onenogi kod joland wach maber onyisowa. Kuom mano kaka an bende asenono weche duto malong'o nyaka a chakruok, aneno ni ber mondo mi andikni. Luka
Muda wako naona imeisha.
Imeisha. Luke was one of Jesus' disciples and is the one now talking here.
Sawa, sasa umesikia yale ambao wamesema. Kwanza tutaanza na Luka. Tutaanza na Luka. Umesema Luka alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu, si ndio? Ha? Sasa na Luka anaambia Theophilo ya kwamba watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu mambo ambayo yalifanyika katikati yao, na mashahidi wenye kuona lile jambo na vile walivyohadithiwa, sivyo? Luka kaona vizuri ni vema atafute ukweli ili aonyeshe Theophilo mtukufu, sivyo? Sasa tutaanzia hapa. Ona, eh? Kwanza tuangalie wanafunzi wa Yesu kama Luka ako ndani, eh? Mathayo 15 ama anzia 11 tu. Tupate kama Luka yuko.
Mathayo 10.
11 mpaka 5.
11. Akawaita wanafunzi wake 12,
Yesu akaita wanafunzi wake 12,
akawapa amri juu ya pepo wachafu
akawapatia amri juu ya pepo wachafu ili watoe na kupoza watu ambao wako na wagonjwa wote na wenye wako na udhaifu wa kila aina.
wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya:
Majina ya hao mitume 12 wa Yesu ni haya.
Simioni aliyeitwa Petro,
Kuna Simeon ambaye jina lake mwingine ni Petro.
na Andrea nduguye,
Kuna Andrea na ndugu ya Andrea.
Yakobo wa Zebedayo,
Kuna Yakobo. Kuna Yakobo wa Zebedayo.
na Yohana nduguye,
Na kuna Yohana ndugu ya Yakobo.
Filipo,
Na kuna Filipo.
Bartolomeo,
Kuna Bartolomeo.
Tomaso na Mathayo mtoza ushuru,
Kuna Tomaso. Kuna Mathayo mtosha ushuru.
Yakobo wa Alfayo
Yakobo wa Alfayo na Tadayo.
na Tadayo, Simioni Mkananayo
Na kuna jamaa anaitwa Simioni Mkananayo na Yuda Iskarioti.
na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Tulia. Hapo kuna jina ya kuna Luka.
Hapa kuna jina ya Luka.
Hapa kuna Luka. Na hao ndio wanafunzi wafuasi wanafunzi wa Yesu 12 12. Ina maana Luka hakukuwa mwanafunzi wa Yesu. Sawa? Hapo tumeelewana?
Wajua kuna wanafunzi wa Yesu 72.
Ehe.
Ha? Kuna wanafunzi wa Yesu 72. Hao pia walikuwa wanafunzi wa Yesu. Hao 72.
Lakini sasa hawa hapa 12 ambao wamekuwa mentioned hakuna Luka.
Hapa ha?
Si ndio?
Lakini kwa wale 72 Luka yuko.
Sasa kwa wale 72 tuone kama kuna Luka. 10:17 Luka. Tuone hapo kama kuna Luka. Kuna Luka.
10:17 inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha
Ndipo wale wanafunzi wa Yesu 72 waliporudi kwa furaha
wakisema,
wakisema,
Bwana, hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako.
wakamwambia Yesu, Bwana, hata mapepo wachafu wanatutii kwa jina lako.
Nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Niliona shetani akitoka mbinguni akianguka kama umeme.
Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Aha. Aha.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanatutii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Yesu anasema musifurahi kwa sababu mapepo wachafu wametii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yamefanywa nini? Yameandikwa mbinguni. Hapo hakuna jina ya Luka. Hapo wametaja tu wale 72, na kwa hawa 72 hakuna yote aliyetajwa jina. Sasa kwa hivyo ukisema ya kwamba Paulo nani, ukisema ya kwamba Luka alikuwa mwanafunzi wa Yesu, hapo umesema uongo. Hapo ni uongo. Luka hakukuwa mwanafunzi wa nani? Hakukuwa mwanafunzi wa Yesu. Na ukitaka kujua ya kwamba Luka hakukuwa mwanafunzi wa Yesu, ebu mwalimu utaniangalilia kitabu cha, wacha tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Hebu nisomee hapa Matendo ya Mitume. Hiyo komentari yake inasemaje?
Matendo ya Mitume ni kitabu cha tano katika mfululizo wa vitabu vya AJ.
Agano Jipya. AJ ni Agano Jipya.
Jina Matendo ya Mitume
Jina hili Matendo ya Mitume.
linadhaniwa lilitumika tangu mwanzoni mwa karne ya pili BK. Kwa namna moja au nyingine, hili jina lipo katika makala za mkono za kitabu hiki na pia katika utangulizi wa Luka ambayo Hupinga Marcionisi kwenye miaka 150 mpaka 180 BK. Jina la mapokeo linapotosha. Matendo ya Mitume si kumbukumbu ya historia ya maisha ya mitume, hasa si maisha ya mitume Petro na Paulo ambaye ni wasifu wahusika wakuu katika wasimamizi wake. Kama sasa Petro 1:12 na Paulo 13:14. Inaonyesha hasa historia ya jinsi wokovu wa Mungu katika Kristo ulitangazwa kwanza kwa Wayahudi na baadaye kwa watu wa mataifa, na jinsi walivyoupokea katika matukio mengi hai pamoja na hotuba 24. Theluthi moja ya Matendo ya Mitume ni hotuba. Msomaji anaonyeshwa kuenea pole pole kwa kanisa. Maandishi ya kale hayaweki Injili ya Luka na Matendo ya Mitume pamoja, ingawa katika orodha za kikanoni kama vile kanoni ya Muratori, orodha inadhaniwa yote kuwa maandishi ya Luka ambaye alikuwa pamoja na Paulo.
Kwa hivyo Luka alikuwa pamoja na Paulo. Luka hakukuwa pamoja na Yesu. Na hii Matendo ya Mitume imeandikwa na Luka na Paulo. Kwa hivyo ukisema ya kwamba Luka ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu, hapo umekosea. Luka hakukuwa mwanafunzi wa Yesu. Aya, kuna andiko umesema ya kwamba alitafuta tafuta usahihi. Umejua ukitafuta usahihi wa jambo ina maana ya kwamba hili jambo kuna dosari. Ndio sasa uanze kutafuta usahihi wa hii maneno eh? Sasa kabla tuingie kwa kutafuta tafuta, tunakuja kwa Yesu mwenyewe. Yeye anatuambiaje Yesu mwenyewe? 5:20 Mathayo, Yesu anasemaje? 5:20 Mathayo, Yesu anasemaje? Kwa sababu pale Luka amesema kuna wale ambao wameweka mikono kutunga maneno taratibu kama vile walivyohadithiwa na wale wenye mashahidi wenye kuona tukio ikitendeka. Sasa Yesu naye anasemaje?
Maana nawaambia ya kwamba
Yesu anatuambia ya kwamba
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
haki yetu isipozidi haki ya waandishi wenye maandika Biblia,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
hatutaingia katika ufalme wa mbinguni. Eh? Kwa hivyo mpaka tuwe na haki. Haki ni kufanya nini? Ni kufanya research vile Luka alifanya research. Luka alipofanya research, amefanya research ili kuandikia Theophilo mtukufu mambo ya sahihi. Ina maana alipata kama kuna nini? Kuna dosari. Umetoa kitabu cha Mathayo 17 17:1 ukisema ya kwamba Yesu aligeuza sura, na baada ya Yesu kugeuza sura kuna sauti ilitoka ikitoka mbinguni ikisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, sivyo? Eh? Sasa wewe katika mawazo yako ni kudhibitisha ile uwana wa Yesu kwa ile sauti ambayo ilitoka mbinguni, hivyo ama sivyo? Hii aya ulitoa ukithibitisha ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kutokamana na ile sauti ambayo ilitoka mbinguni, sivyo? Kwa hivyo hapo ndo unathibitisha ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, sawa?
Sio hapo peke yake.
Ni mingi, lakini sasa sauti imetoka wapi?
Ni mingi ya juu.
Imetoka juu. Sasa sisi hatuna shaka na sauti kutoka juu. Naona? Sisi shaka yetu ni yale maneno ambayo yameandikwa kwa Biblia. Hebu soma kitabu cha Yohana 5:37. Usikie anzia 36 mpaka 37. Usikie Biblia inasema aje.
Yohana?
Yohana 5:36 mpaka 37 inasemaje?
Adier Johana nowuoyo Kuoma kanyiso ni Wuora noora. To koro tich ma atiyo
Wacha some kwanza alafu utasoma. Aha. Endelea.
Adier Johana nowuoyo kuoma kanyiso ni Wuora noora. To koro tich ma atiyo mane Wuora omiya mondo ati nyiso malong'o ni Wuora noora moloyo kaka ne Johana onyiso. Moloyo kaka Johana nonyiso. To Wuoro owuon mane oora bende osewuoyo kuoma. An to pok uwinjo dwonda kata wang'e bende pok uneno.
Hebu soma hiyo.
Naye Baba alinipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Kwa hivyo hapa tunaambiwa ya kwamba sauti ya Mungu haikuwahi sikika wakati wowote, wala sura ya Mungu hakuna mtu aliyefanya nini, aliyewahi ona. Lakini sasa tunarudi kwa mada. Mada imekuwa ya kwamba je, Yesu kafa msalabani? Ama Yesu kafa kwa ajili ya watu? Hii ndiyo mada yenye tuko nayo. Na Yesu amesema haki zetu mpaka izidi haki ya waandishi na Mafarisayo. Ona? Sasa waandishi na Mafarisayo, unaona? Waandishi na Mafarisayo waliandika nini? Waandishi wameandika Biblia ambao sasa tunasoma. Sasa tunakuja tayari Biblia imesema umetoa maandiko ambayo Yesu anasema inafaa mwana wa damu apate mateso na uwawe na siku ya tatu afufuke, sivyo? Hiyo tumepata nini? Tumepata kwa Biblia. Lakini tufate maneno ya Luka. Luka anasema alitafuta usahihi. Sasa tutafute hii usahihi tujue ya kwamba ile haya ambayo tunasoma kwa Biblia ni ya kweli ama ni ya uongo. Hebu soma kitabu cha Mathayo 28:1. Tunataka kujua.
Okay, mwalimu. Dakika moja tunataka turudie. Kuna sehemu hapa pengine haingii vizuri. Hebu rudia hiyo kitabu cha Yohana 5:36 hadi 37. Hebu rudia.
Hebu isome.
Acha nisome na 5:37.
Anza 36. 36 to 37.
Na usikii kama na mpaka 38.
Umesikia kwamba imenenwa.
Yes, anza 36.
Wala usiape kwa chakula chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa
Hiyo unasoma andiko gani?
Hapana.
Enda kwa Marko.
John.
Enda kwa John, John.
John 5:36.
5:36.
Yes.
Lakini ya kuwa kile kizazi alizonipa Baba ni ili ni
Hiyo unasoma kitabu gani bwana?
Wacha nisome.
John 5:35 36.
Yohana 36.
Lakini ushuhuda nilionao mimi ni kubwa kuliko ule wa Yohana. Kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zinanishuhudia kwamba Baba amenituma. Naye Baba alinipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi
Hamuniamini mimi.
Hamwamini yule aliyetumwa na yeye. Mwayachunguza maandiko.
Acha tu hapo 37. Acha tu hapo 38. Hapa Yesu anaongea na kina nani hapa? Yesu anaongea na kina nani hapa?
Yesu anaongea na watu ambao walikuwa naye karibu kama wanafunzi wake.
Hapo. Hapa Yesu anaongea Na umati wa watu, wale watu ambao wamekuja kusikia neno lake.
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo nimekuambia hiyo.
Anawaambia hata watu wa Farisayo pia wako hapa. Anawaambia Yohana alinena kuhusu mimi, habari zangu.
Kuhusu mimi, habari zangu.
Hata babangu pia alinena kunihusu. Lakini nyinyi hamjasikia sauti ya nani? Sauti ya baba wala sura yake hamjaiona.
Yeah.
Lakini Mathayo, Yohana, kuna penye ilifika Yesu akachagua wachache, mtu kama Jakobo, Petro na Yohana. Akaenda nao huko juu kwa mlima. Hapo, so those three and Jesus, so they were four. Only those three disciples heard the voice of God. Only the three. But the remaining, remember that Jesus had 12 disciples. But why did Jesus only choose three? Three and left others. There was a reason. Kuna sababu Mungu
Hiyo sasa si hiyo reason ndio utuambie. Juu huenda tujui ni reason kwa sababu gani?
Wacha nikuletee example kidogo tu. 207. Si ulikuwa 207 wakati wa uchaguzi? Raila alikuwa na watu wengi, wafuasi wengi. Lakini alikuwa na Pentagon, four people in a cabinet. So Yesu aliwaangalia wanafunzi wake akaona Judas sio mtu wa kuamini. Because Jesus knew everything. So he saw that Judas, no. Akaangalia Yohana. Kumbuka Yesu alipenda Yohana kuwashinda hao wote. Kwa sababu gani? Yohana alikuwa na kazi kingine after he has died. He was to perform a lot of things, a lot of work. He was to reveal what Jesus will come to do in future, in his second coming. So he really loves John.
Alipenda John.
John.
John wa Zebedayo.
Petro, Petro alimpenda. Kwa nini? Petro ndiyo alimwambia ya kwamba huyu ndiyo Yesu mwana wa Mungu.
Hiyo ndio sababu alipenda Petro.
Petro. Wakati wengine hawakuwa wanajua, wengine wanasema huyu ni Elia, wengine sijui nani. Lakini Petro alisema huyu ni mwanake Mungu.
Sasa mimi nataka nikuulize kidogo.
So alichagua hao watu watatu. Those were the only inner cabinet.
Sasa mimi nikuulize.
Yes.
Ikiwa umempenda mtu, eh? Upende mtu miongoni mwa watu, upende watu watatu ama mtu mmoja. Inaweza fika wakati umtusi huyu mtu ambaye umempenda, umtusi ama umkejeli yule ambaye umempenda.
Si hata wewe kwa example, si kwa familia yako si una watoto?
Ndio.
Si kuna mmoja unampenda kuwashinda wengine? Na akikosa si unamchapa? Hiyo inamaanisha haumpendi.
Aya, sasa hebu tukuje katika huu mtizamo vile umeileta sasa, tuje katika huu mtizamo, ha? Hebu soma 16:23 Mathayo.
Ngapi?
Tuone Mathayo 16:23. Tuone hiyo upendo. Umesema mtoto wako ukimpenda unaweza ukamchapa, si ndio?
16
23.
23.
Nasemaje?
To Yesu nolokore mowacho ni Petro niya, "Ae nyima Satandni, idwaro geng'a nikech paro mari ok paro mar Nyasaye, to mana mar dhano."
Safi. Paulo nani Yesu anaambia Simeon ambao umesema alimpenda, anamwambia nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo changu, hauwazi yaliyo ya Mungu, bali unawaza walio ya wanadamu. Nauliza swali, ukimuita mtoto wako shetani, utakuwa umempenda ama hujampenda?
Si ni kama umemchapa.
Eh?
Hiyo ni kama umemchapa.
Sasa kuchapa mtu na kumuita shetani ni sawa? Kuchapa mtu na kuita mtu shetani ni sawa?
Somehow.
Eh?
Somehow.
Ni kweli.
Wacha nikuulize.
Aya, wacha nikuulize swali.
Yeah.
Kichapo, niambie tofauti kati ya kichapo na shetani. Kwanza tuanze. Kichapo kazi yake ni nini?
Kichapo.
Eh.
Kazi ya kichapo.
Ukichapa mtoto ama ukipiga mtu, unampiga, kazi ya hiyo kichapo ni kazi gani?
Si kwa sababu amekosa.
Amekosa. Sasa unamfanyaje? Unamfanyaje?
Unamweka laini.
Unamweka laini. Hiyo ni kazi ya kichapo.
Kichapo.
Sasa turudi kwa kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni nini?
Kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni kuharibu mpango ya Mungu.
Kwa hivyo kuharibu mpango wa Mungu.
Yes.
Kwa hivyo sasa kurekebisha mtu kwa kichapo, ili haje kwa njia safi, na kumuita Mungu mtu shetani ambao anaharibu mpango ya Mungu, gani afadhali? Kumchapa kichapo ama kumuita shetani?
Mwalimu, hebu nikuulize.
Lakini umesikia swali yenye nimekuuliza?
Nimesikia. Wacha tu mimi pia nikuulize. Unijibu, mimi nitakujibu hiyo. Wakati wa mwanzo Adam na Eve walikuwa bustani wa Edeni. Hapo Mungu aliwaweka hapo, si ndio? Hawakuwa na kosa yoyote. Lakini nyoka ikakuja baadaye. Nyoka ikakuja baadaye kwa Eve. Akaongea, akamuuliza maneno matatu mawili hivyo. Wakaongea, wakaongea. Swali ni je, wataka kusema ya kwamba huko mwanzo nyoka alikuwa anaongea? Alikuwa akiongea.
Sasa
Lakini kuna mtu, kuna shetani. Shetani aliingia ndani ya nyoka. Aliingia ndani ya nyoka. So shetani ndio alikuwa anaongea ndani ya nyoka.
Kwa hivyo shetani aliingia ndani ya Petero.
Ndani ya Petero. Yeye ndiye alikuwa,
Kwa hivyo shetani ndiye alikuwa anaongea ndani ya Petro.
ndio maana Yesu alimwambia toka shetani, enda nyuma yangu.
Ina maana Petro alikuwa shetani.
Hapana, sio Petro.
Shetani nilikuwa ndani yake.
Shetani aliingia ndani, alafu after those akatoka kaenda.
Sasa nikuulize. Leo hii ukiona mtu ameingiliwa na shetani, matendo yake yanakuwa aje?
Ha?
Anakuwa kuharibu mpango ya Mungu.
Kuharibu mpango ya Mungu.
Kwa hivyo vile Petero, shetani ilimuingia kwake, akaanza kuharibu mpango wa nani? Akaanza kuharibu mpango wa nani?
Alikuwa anataka kuharibu mpango ya Mungu.
Alikuwa anataka ama alikuwa anaharibu?
Kuharibu. Alikuwa anataka kuharibu. Ndio maana Yesu akamwambia toka mbele yangu, we shetani, rudi nyuma yangu.
Sasa kwa hivyo hiyo shetani ilizidi kuwa kwa Petro ama kuna wakati ilitoka?
Hapana, hapana.
Ilitoka.
Ilitoka.
Unaweza tupatia andiko dalili shetani ilimwacha? Shetani ilimwacha. Kuna dalili kuna dalili yote ambayo inasema ya kwamba haya, hebu tusaidie.
Kuna dalili, lakini kuna dalili. Wacha nikwambie.
Tusaidie wapi Petro shetani ilimtoka?
Unajua kuna vitu practical. Yes. Kuna vitu zingine haijaandikwa hapa, lakini there are sense.
Kwa hivyo hii sense inakujaje kwako kwa akili zako?
Kwa akili zako. Manake Petro baada ya shetani kutoka kwake,
Oho. Okay, sawa. Hebu soma nini? Soma Methali 3:5 alafu turudi kwa mada.
Methali
3:5 Proverbs. Alafu sasa turudi kwa mada. Umejua tunatoka nje ya mada.
3:5.
3:5. Ha?
Msalaba.
Tunarudi, tunatoka kwa mada.
Mada ilikuwa msalaba.
Inasema gen kuom Ruoth Nyasaye gi chunyi duto.
Tegemea Mwenyezi Mungu na roho yako yote. Endelea.
To kik igen kuom riekoni iwuon.
Usitumie akili yako mwenyewe. Sasa wewe akili yako mwenyewe yenye unaiita kwa njia nyingine ya kwamba sensa, inakuambia ya kwamba kuna pahali Petro hiyo shetani ilimwacha ama shetani ilitoka kwake, ambao hakuna dalili yoyote. Hakuna penye imeandikwa ya kwamba kuna wakati baada yule shetani kuingia kwa Petro na kuanza kumshawishi, kuna wakati shetani ilimtoka. Hii ni sensa yako, lakini Biblia inasemaje? Usitegemee akili zako ni
Lakini tuone hapa nani anaongea. Hapa nani anaongea kwa Methali? Huyu ni Solomon.
Kwa hivyo Methali sio maneno ya Mungu.
Ha? Ni ya Solomon.
Lakini si maneno ya Mungu.
Si maneno ya Mungu hapa imeandikwa.
Kwa hivyo kwa Biblia kuna maneno nyingine ambayo si ya Mungu.
Ha?
Kwa Biblia kuna maneno mengine ambayo si ya Mungu.
Hii si ya Mungu.
Okay.
Hii ni ya Solomon.
Kwa hivyo kwa Biblia kuna maneno ambayo sio ya nani? Si ya Mungu. Inaweza kuwa ya mtu. Sawa?
Hiyo ni sawa.
Kwa hivyo sasa tumekubaliana ya kwamba Biblia kuna maneno ambayo sio ya Mungu.
Wajua
Tunataka tumalize hii alafu tuendelee.
Methali imeandikwa na Solomani mwana wa Daudi.
Wewe umesema Methali imeandikwa na Solomon. Kwa hivyo Biblia kuna maneno ambayo sio ya Mungu, ni ya watu kama Solomon, si ndio?
Kuna karatasi zingine hapa za watu.
Za watu. Hapo ndo nilikuwa nataka tukubaliane. Naona? Na ndio sasa katika maneno ya watu ndio hapa tunapata ya kwamba kuna wale ambao waliandika ya kwamba Yesu alifanya nini? Yesu alisulubiwa. Unaona? Na kwa uhalisia tukianza kufuatilia Yesu hakusulubiwa. Ndio nimekuambia soma 28:1 kitabu cha Mathayo. Tunataka kujua ukweli.
21.
Mathayo 28:1.
Mathayo 21.
28:1.
28. Mathayo.
Alafu Shafi niangalilie kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 19:15.
Mathayo Mathayo 28.
1.
28:1.
Wewe niangalilie 19:15 Kumbukumbu la Taurati inasemaje?
20 na Mathayo 28.
1.
Wapi 28? 28 Mathayo 1.
Msome.
Kar kogwen chieng' Jumapil, kane chieng' Sabato oserumo, Maria nyar Magdala gi Maria machielo nobiro mondo olim liel.
Aha.
To piny noyiengni matek apoya nono, kendo malaika mar Ruoth Nyasaye nolor koa e polo, mong'ielo kidi mane olorgo dho bur gi chien mobetie. Kit malaikano ne chal gi mil polo, kendo lawe ne tar ka pe. Jorit ne luor omako malich mi otetni, kendo olokore mana ka joma osetho.
Tulia hapo. Hebu nisomee Kumbukumbu la Taurati 19:15 inasemaje?
Shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yoyote,
Shahidi moja asiinukie mtu awe yeyote. Yaani shahidi moja asiwahi kutoa ushahidi. Shahidi moja haufai kutoa nini? Kutoa ushahidi. Endelea.
kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote. Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Au watatu. Kwa hivyo tukitaka kuthibitisha mambo ya Yesu, tutafute watu wangapi? Watatu ama zaidi. Sasa tumepata huyu anasema ya kwamba alfajiri baada ya siku ya Sabato, alfajiri siku ya Jumapili, wanawake wawili walienda kaburini. Wanawake wawili walienda kaburini. Walipoenda kaburini wakapata nini imefanyika? Hebu nisomee hiyo 28:1 Mathayo. Wao ni wanawake wawili walienda wakapata nini imefanyika?
Mimi nisome.
Wacha huyo asome 28:1 inasema, Sabato ilipokwisha,
Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
ambao ni Jumapili, kwa Kijaluo wamesema ni Jumapili.
Mariamu Magdalena na Mariamu
Maria Magdalena na Maria mama Yakobo, wanawake wawili walifanya nini?
walikwenda kutazama kaburi.
Walikwenda kutazama kaburi.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Na tazama, siku hiyo kulikuwepo na tetemeko kubwa la ardhi,
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni
kwa sababu siku hiyo malaika wa Mungu alishuka kutoka mbinguni
akalivurukisha lile jiwe
akatoa lile jiwe ambao penye Yesu alikuwa ndani, ile kaburi, akalitoa lile jiwe akalivingirisha, Akalikalia.
akalikalia.
Wacha penye amelikalia hapo. Wanawake wawili alfajiri ya Jumapili walienda kaburini. Na siku hiyo kulikuweko na tetemeko kubwa, kwa sababu malaika alitoka juu, akakuja chini akaviringisha jiwe ambayo ilikuwa kaburini, wakalikalia. Tuwache wakalikalia, tutafute mtu wa pili. Biblia imesema moja afai mpaka wawe watatu ama zaidi. Tuje kwa Marko 16:1.
Hata Sabato ilipokwisha kupita,
Hata sabato ilipokwisha kupita, ni sawa tu vile Mathayo alisema hata sabato ilipokwisha kupita.
Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome
Hapa sasa ni wanawake watatu.
walinunua manukato wapate kwenda
Walinunua, hawa walinunua manukato. Wale hawakununua, lakini hawa walifanya nini? Hawa walinunua manukato.
Ili wapate kwenda kumpaka.
Ili wapate kwenda kumpaka Yesu kaburini.
Hata alfajiri mapema,
Hata alfajiri mapema, siku ya kwanza ya juma, Hao wanawake walienda kaburini
siku ya kwanza ya juma, wakaenda kaburini. Jua ilipoanza kuchomoza,
jua ilipoanza kuchomosha,
wakasemezana wao kwa wao,
wakaulizana wao kwa wao,
nani atakayeliviringisha lile jiwe
ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe
mlangoni pa kaburi?
mlangoni pa kaburi?
Hata walipotazama waliona ya kwamba jiwe limekwisha,
Hata walipotazama kaburi, wao walipata tayari kaburi iko wazi.
nalo lilikuwa kubwa mno.
Na hiyo jiwe ilikuwa ni jiwe kubwa mno.
Wakaingia kaburini wakaona kijana ameketi upande wa kuume,
Hawa wanawake watatu wao nao waliingia kaburini. Baada ya kuingia kaburini, wakapata tayari kijana mmoja ameketi. Kijana ameketi. Huyo kijana hajaitwa nani, lakini kijana ameketi. Endelea.
naye
Tuache hapo. Pale malaika waliketi juu ya ile jiwe, si ndio?
Sio aliketi.
Hapa
Malaika mmoja.
Huyu aliketi, lakini ya Mathayo waliketi.
Ya Mathayo?
Waliketi.
Hapana.
Hebu rudia Mathayo.
Kar kogwen chieng' Jumapili kane Hii ni Mathayo.
Hiyo ni Mathayo.
Jumapili kane chieng' Sabato oserumo, Maria nyar Magdala gi Maria machielo nobiro mondo olim liel. To piny noyiengni matek apoya nono. Kendo malaika mar Ruoth Nyasaye nolor. Malaika mar Ruoth Nyasaye nolor.
Moja, malaika moja.
Koa e polo mong'ielo kidi mane olorgo dho bur chien mobetie.
Mobetie.
Ye mtu mmoja.
Ye mtu mmoja hapo sawa. Huyo ni mtu mmoja. Hebu soma Marko.
Ngapi?
16:1. Sasa hapo tunakuja vizuri.
16.
16:1. 16:1.
16:1. Marko. Kane chieng' Sabato oserumo, Maria nyar Magdala gi Salome kod Maria min Jakobo ne jong'iewo mo mang'we ng'ar mondo gidhi giwir ringre Yesu.
Watatu
Ne gichopo kar liel gokinyi mang'ich chieng' Jumapil ka chieng' wuok. To kane pod gin e yo, gidhi ne gipenjore niya, ng'ano ma ng'ielonwa kidi molorgo dho liel? To kane giting'o wang'gi, ne gineno ka kidino oseng'iel.
Ya.
Oseng'iel dire. Kata obedo ni ne en kidi maduong' ahinya kamano. Kuom mano ne gidonjo e bur mi ginwang'o wuowi moro morwako kandho marachar kobet e bath bur korachwich.
E bath bur. Bas.
Walikuwa wangapi walikuwa wamekaa?
Mmoja.
Mmoja. Na pale Mathayo anasema nini?
Lakini huyu moja, Moja.
Wangapi?
Lakini sasa huyu alikalia jiwe na huyu alikaa kando ya Bathliel. Hebu soma.
Korachwich mi gibuok ahinya. To wuowino Hapana.
Rudi tu hapo juu.
Kuom mano ne gidonjo e bur mi ginwang'o wuowi moro morwako kandho marachar kobet e bath bur.
E bath bur, sio kwa jiwe. Ule alikaa kwa jiwe na huyu amekaa kando ya kaburi. Hawa wanawake watatu hao waliingia ndani ya kaburi, lakini wale wawili hawakuingia. Hao walipata ya kwamba malaika ameviringisha, lakini hao walipata kwamba tayari hiyo jiwe ishafanywa nini? Ishabangirishwa. Tuangalie mashahidi watatu. Hatutaki wanne, tunataka tu watatu. Nenda kwa Yohana 21:1. Ha?
Baada ya hayo,
Yohana 21.
Nasemaje?
Ngapi?
1:1. 21:1 nasemaje?
Bang' kinde moko,
Rudi kwa 20:1 hapo juu.
To chieng' Jumapili kane piny pod huyu huyu, Maria nyar Magdala nodhi e liel moyudo ka kidi oseng'iel oko e dho liel. Kuom mano noringo odhi ir Simeon Peter Kod jopuonjre mane Yesu ohero cha, mowachonegi niya, "Gisegolo ringre Ruoth e liel, to wakia kama gitere." Eka Petro gi japuonjre machielo nowuok modhi e liel. Ji ariyogo noringo kaachiel, to japuonjre machielo no noyombo Petro mi okwongone chopo e liel. Nolung'ore moneno nanga mane obogo Yesu ka ni piny kanyo, to ne ok odonjo ei liel.
Endelea.
Simeon Peter bende nobiro kalawe, en to nodonjo ei liel moneno nangano piny kanyo. Kitamba mane onalgo wi Yesu to ne ok ni kaachiel gi nanga machielono, to nokete yore kar kende kapod odolore adola.
Tulia. Hebu soma hiyo
Yohana.
20:1.
Hata siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alikwenda kaburini alfajiri.
Hapa ni mwanamke mmoja sasa. Umejua, usisahau Mathayo amesema wanawake wawili, Marko amesema wanawake watatu. Huyu amesema mwanamke moja, lakini siku ni ile ile tu moja. Hakuna mwenye amesema ni siku nyingine, ni siku tu ile ile moja baada. Kwa siku hawaja tofautiana. Kwa siku wamekubaliana ilikuwa baada ya siku ya Sabato. Sasa hebu angalia, huyu alienda peke yake akafanya nini?
Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na yule
Yeye hakwenda kaburini. Yeye alikimbia tu mbio akatafuta Simoni Petro na mwingine,
akawaambia, "Wamemwondoa Bwana kaburini,
Washamuondoa kaburini.
wala hatujui walipomweka."
Hatujui pahali penye wamefanya nini, penye wamemweka. Endelea.
Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine,
Petro na yule mwanafunzi mwingine wakatoka mbio.
wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili.
Wakaenda mbio wote wawili.
Yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro,
Yeye alienda mbio upesi kushinda nani?
akawa wa kwanza kufika kaburini.
Yeye akafika kaburini.
Akainama na kuchungulia,
Akainama na akachungulia.
akaona vitambaa vya sanda vimelala,
Yeye hakuona mtu, aliona tu vitambaa.
lakini hakuingia.
Yeye hakuingia ndani ya kaburi, lakini alichungulia akaona nini? Akaona vitambaa. Endelea.
Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala.
Endelea.
Basi akaja na Simoni Petro
Petro naye akakuja mbio sasa.
akaingia ndani
Yeye naye aliingia ndani ya kaburi.
akaitazama vitambaa vilivyolala
Yeye akaangalia vile zile vitambaa zilivyola
na lile leso lililokuwako chini pake.
ya
Haikulala pamoja na vitambaa, bali zimesongwa mbali mahali pake peke yake.
ilikuwa kando kando.
Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi
Petro sasa wakaingia wote na yule wanafunzi,
aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini,
alikuwa yule aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini.
akaona na kuamini. Kwa maana hawajafahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka.
Tulia. Hapa tumepata mashahidi watatu. Mashahidi wa kwanza anasema wanawake wawili. Hao wanawake wawili walipata tayari jiwe limevingirishwa na mwenye alivingirisha jiwe alikalia juu ya jiwe. Mashahidi wa pili anasema ni wanawake watatu. Hao wanawake watatu walipofika pale waliona jiwe limeshaviringishwa kitambo. Lakini walipoangalia ndani walipata kijana amevaa kanzu na ameketi kando ya kaburi. Aya, mashahidi watatu wanasema mwanamke mmoja sasa. Huyu mwanamke yeye naye alipoenda kaburini akaona jiwe imelivingirisha, akaenda mbio akatafuta Simeon na ule rafiki yake, wakakuja. Ule rafiki ya Simeon akiwa mbio kushinda Simeon, akachunguza kaburi, yeye hakuona mtu, kitu yenye aliona ni vitambaa tu. Simeon akakuja mbio, yeye naye akaingia ndani, akapata vitambaa, leso iko chini, sanda iko juu. Wakaingia wote, baadaye wakatoka. Sasa swali nakuja, Biblia inasema mashahidi moja tusikubali na mpaka wawe wangapi? Mpaka wawe watatu. Kwa hili jambo tutaaminiaje ya kwamba Yesu alikufa na kafufuka? Tutaamini aje?
Ukisoma Yohana 1, ukisoma Yohana hayo yote ya umesema, wote wako na lengo moja. Yohana anasema Yesu alikufa akazikwa.
Yeah.
Mariko vile vile Yesu alikufa akazikwa. Mathayo Yesu alikufa akazikwa.
Yeah.
Lakini wajua hapa kufufuka kwake hawajasema alifufuka saa ngapi. Pengine Mary Magdala na Tulia.
Sasa hapo unatumia pengine. Hapa sasa ni pengine.
Tulia.
Nakupata.
Pengine hao wanawake hawakuwa wanaenda kwa saa moja. Lakini pengine Mary Magdala alienda saa 3, Za asubuhi.
Saa 3 ya saa ngapi? Hiyo Biblia inasema alfajiri, wote wamekubaliana alfajiri. Hebu rudia.
Alfajiri. Lakini alfajiri ni saa ngapi?
Wote.
Alfajiri ni saa ngapi?
Alfajiri ni kabla ya saa 1.
Ni saa ngapi? Ni saa ngapi?
Alfajiri ni kitu saa 11:30.
Hapana.
Kuna pambazuka.
Hapana hiyo.
Simeandikwa kupambazuka. Kogwen.
Kogwen.
Kupambazuka.
Kwanza.
Kogwen kwanza inamaanisha nini?
Saa inageuka saa ngapi? Saa inageuka saa ngapi?
Saa. Saa vile inageuka. Soma Mwanzo 1:2.
Hapana.
Si tunataka kujua saa Sina kuambia maandiko.
inageuka saa ngapi?
Soma Mwanzo. Ujue Mwanzo 1 anzia 1:1.
Mwanzo ngapi?
Ama ufike 2 mpaka 5. Saa inaanza saa ngapi? Ama inageuka saa ngapi? Soma Mwanzo.
Mwanzo 1.
Soma ukiendelea.
Kar chakruok Nyasaye nochweyo polo gi piny. Piny ne onge kido, kendo gimoro ne onge e iye. Mudho mandiwa noimo ataro mang'ongo. Kendo roho mar Nyasaye ne wuotho ewi atarono. Eka Nyasaye nowacho niya, ler mondo obedie, mi ler nobetie. Nyasaye noneno ni ler ber, mi nopoge oa kuom mi nopoge oa kuom mudho. Nochako ler ni odiechieng', to mudho nochako ni otieno. Piny noyuso, kendo piny noru. Mi mano nobedo chieng' mokwongo.
Tulia. Hebu soma. Ikawa asubuhi, ikawa alfajiri, ikawa jioni. Alfajiri ikawa Ikawa jioni.
Jioni.
Inasema ikawa jioni, ikawa alfajiri. Hebu soma hapo tusikie. Ikawa jioni, ikawa alfajiri.
Nyasaye noneno ni ler ber, mi nopoge oa kuom mudho. Nochako ler ni odiechieng', to mudho nochako ni otieno. Piny noyuso, kendo noru.
Yeah. Ikawa usiku, tena ikawa asubuhi. Mungu akaita siku moja. Kwa hivyo siku inaanza jioni. Siku inaanza jioni kwa mujibu wa Biblia. Wacha hii ya saa 6 usiku ya the devil Masonic o'clock ambao ni namba ya 66. Hii si saa, hii si hesabu ya Mungu. Hii ni hesabu ya shetani, inaitwa the devil Masonic o'clock. Alama ya 66.
Imeandikwa kwenye Biblia ya kwamba piny noyuso, kendo piny noru.
Si jioni, Alafu
Tiende piny ochakore gokinyi, ok ochakre jioni. Koyuso, obi oyuso sani. Oyuso sani. The following day pok ochakore.
Alafu ikawa Ikawa alafu ikawa siku ya kwanza, siku moja.
Sani odhi yuso.
Sio siku mbili, ikawa siku moja. Aya, sema tusoma. Akaweka usiku, mchana akaita, akaweka mwangaza na giza. Mwangaza akaita mchana. Giza akaita usiku.
Wapi penye imeandikwa hiyo ni siku moja?
Soma, soma. Soma.
Otieno piny noyuso kendo piny noru. Mi mano nodoko chieng' mokwongo.
Mokwongo, siku ya kwanza. Si ndio hiyo? Ha? Siku ya kwanza. Ha?
Mano obedo chieng' mokwongo.
Yeah, kwa hivyo siku ikianza asubuhi ikafika jioni, ikatoka asubuhi jioni ikafika usiku, inahesabiwa siku moja. Eh? Lakini hii ya AM na PM ya saa sita, saa sita hii ni the devil Masonic o'clock. Alama ya 66. Hii hatuwezi tukahesabu kwa hesabu ya Mungu. Hiyo ni ya shetani. Eh? Kwa hivyo sasa leta hoja yako. Wanasema alfajiri, sabato. Sabato ilipoisha kupambazuka siku ya Jumapili, Maria Magdalena na Maria yule mwingine walienda kaburini. Walipokuwa wanaenda pa kaburini siku hiyo nchi ilitetemeka.
Unaona? Vile nchi ilitetemeka, wakafika kaburini, wakapata jiwe limeshavingirishwa. Kuchunguza wanapata kijana amekalia. Kuna mtu amekalia jiwe. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wanawake watatu.
Sasa umesema asubuhi inaanza saa ngapi? Saa 12:30.
Biblia inasemaje? Mungu kwanza aliweka mwangaza na akaweka giza.
Giza.
Giza, mwangaza akaiita mchana na giza akaita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku moja. Ikawa jioni, ikawa usiku, ikawa asubuhi.
Sasa hawa wanawake wawili walienda saa ngapi?
Si usome alfajiri.
Alfajiri. Alfajiri
Kuna pambazuka. Si usome.
Saa 12 kuelekea saa 1.
Sio kuelekea saa 1. Alfajiri ni wakati ile munaita kwa Kijaluo ugwe wang. Ugwe wang ndio alfajiri. Ugwe haiwezi kawang saa 1, haiwezi kawang saa 2. Ugwe wang ng'amba. Wanasema ng'amba. Ng'amba ni saa 11 ikielekea 12.
Thank you very much, mwalimu.
Ikifika saa 12:30 kuendea saa 1, basi tayari kumepambazuka.
Bas Hapo sasa ndo tulikuwa tunaongea. Pengine Mary alienda saa 11 na huyu wengine walienda saa 12.
Sasa ukisema si utuulize hapo. Sasa kama
The time has not been said here.
Sasa wacha nikuulize. Hebu soma hii andiko.
Nyama ni mpesa Maria hiyo ya Matthew na John.
Hebu soma hii andiko kwanza.
Andiko gani?
Hiyo Mathayo 28. Usiseme pengine. Hii pengine ni akili yako bwana.
21.
8 na nini 8:1 na 28:1. Alafu tena nikupatie mengine, alafu sasa tumalize mada.
Kar kogwen chieng' Jumapili.
Kar kogwen. Wacha hiyo kar kogwen chieng' Jumapili. Rudi tena kwa nini? Kwa Marko 16.
Mariko.
Marko 16:1 inasemaje? Huyu amesema kar kogwen alfajiri, siku ya kwanza, siku ya Jumapili, Inasemaje? Marko anasemaje?
16 Mariko. Kane chieng' Sabato oserumo, Maria nyar Magdala gi Salome kod Maria min Jakobo ne jong'iewo mo mang'we ng'ar mondo gidhi giwirgo ringre Yesu. Ne gichopo kar liel gokinyi mang'ich.
Gokinyi mang'ich,
To kane pod gin gokinyi mang'ich chieng' Jumapili.
Wacha hapo. Tutumie Ka chieng' wuok.
Ka chieng' wuok. Kanyo nyaka wawinjre. Ne gidhi gokinyi mang'ich ka chieng' wuok.
To macha nowacho ni
Kar kogwen.
Kar kogwen. Koro kar kogwen kod ka chieng' wuok. Iko tofauti gani?
Kar kogwen, ndo maana I was asking you. The exact time is not written in the Bible that when did
Aya, sasa wacha nikuje kwa hiyo taswira yako. Nikuje na hii akili yako. Sasa ina maana hao wanawake wawili wenye walienda kwanza wakapata tayari jiwe limevingirishwa.
Hapana, yule wale ambao walienda wa kwanza walipata malaika ametoa, baada ameketi hapo kwa jiwe.
Ameketi. Haya, sasa wenye walikuja wa pili, wao naye walikuja wakapataje?
Wawili
Hao wenye walikuja watatu sasa.
Hao walipata mtu amekaa kando ya kaburi hapo ndani. Hawakujua mwenye ametoa wala hawakuona mtu akikaa kwenye jiwe.
Kwa huyu sasa, huyu mtu ndio yule mwenye alikalia.
Huyu wa kwanza alikalia kwenye jiwe nje.
Ya, nje. Hiyo kiti, hiyo jiwe yenye alivingirisha ndiye alikalia.
Huko nje.
Huko nje.
Lakini wengine, kuna wanawake wengine walienda, hawakupata mtu. Wao waliingia ndani wakapata mtu yuko ndani.
Kwa hivyo
No, itaandikwa hivyo. Hapa ni watu watatu. Kule wa kwanza walikuwa wangapi?
Wawili.
Wawili ndio walienda
wa kwanza.
Hapa watatu wakakuja. Sijui walikuja baadaye, lakini
Sasa hapo hujui, lakini walikuja.
Walikuja wakaingia ndani, wakapata mtu.
Ina maana yule mwenye alikalia jiwe sasa alitoka kwa jiwe akaingia ndani.
Hapana, ni kama tayari yeye alishaenda.
Haya, sasa huyu ni mwingine.
Huyu mwingine, kwa sababu Biblia imeandika yule alikuwa malaika.
Sawa. Sasa hiyo naona kama hii inakusumbua. Nataka kukupatia rahisi ya kuelewa. Hiyo imekusumbua sana kuelewa. Umejua kuna methods mingi za kufundisha mtu ili aelewe, lakini bado tunabaki tuko mashahidi wawili mpaka watatu. Sasa turudi kwa nyingine. Hebu soma kitabu cha Marko 15:21 mpaka 25.
15:20 na ngapi?
1 mpaka 25.
Kane giwuotho gidhi, ne giromo gi ng'at moro ma nyinge Simeon, mane oyudo biro Jerusalem koa e gweng' moro, mi gichuno mondo oting' ni Yesu msalaba. Mano e Simon ja-Kurene, ma wuon Alexander gi Rufus. Ne gitero Yesu kama iluongo ni Golgotha, tiende ni kar hanga wich. Ne gimiye divai moruw gi yath makweyo rem miluongo ni mane mane mondo omadhi, to ne odagi madho. Eka ne gigure e msalaba mi gipogore lepe ka gigoyo ombulu mondo ging'ego law ma ng'ato ka ng'ato dikaw. Ne en saa 3 onyango kane gigure.
Wacha hapo. Hapa niko tuna mambo mawili tu. Jambo la kwanza yenye niko nayo, walikutana na mtu njiani ambaye anaitwa Simon Mukere, akasaidia Yesu kubeba nini? Kubeba msalaba. Ha? Baadaye walimpeleka Yesu wakamsulubisha saa 3 asubuhi. Onyango si ni asubuhi? Saa 3 asubuhi.
Huyu hakusaidia Yesu, huyu walimlazimisha.
Walimlazimisha bebie Yesu msalaba.
Bebie Yesu msalaba.
Walimlazimisha ambebee Yesu msalaba. Lakini hapo niko na mambo mawili. Alilazimishwa mtu kusaidia Yesu kubeba msalaba. Jambo la pili, alisulubishwa saa 3 asubuhi. Si ndio vile Biblia imesema?
Kulingana na Marko.
Amesema saa 3 asubuhi. Na mwenye alisurutishwa kubeba msalaba wa Yesu ni nani? Ni Simeon Mukirene. Sasa tuje kwa nini? Kwa Luka 19:14.
Luka
Yohana 19:14. Huyo ni mashahidi wa kwanza. Biblia imesema tusiamini shahidi ya kwanza.
Yohana 16 ngapi?
19 14.
19.
Hii sasa tunafanya conclusion, sasa tunamalizia.
19
14.
Oh, John 19. Oh, John 19:14.
19:14.
14 14 14 hapa chini 14 13 14 14 14 14 14. Ne en chieng' ikruok, tiende ni chieng' motelo ni Pasaka, kar saa 6. Pilato nowacho ni jo-Yahudi niya, "Neuru ruodhu e!" To ne gikok ni, "Nege, nege, gure e msalaba." Pilato to nopenjo niya, "Udwaro ni mondo aguru ruodhu koso?" To jodolo madongo nodwoke ni, "Waonge gi ruoth mak mana Kaisar." Bang' mano Pilato nomiyogi Yesu mondo gigur.
Endelea.
Kamano ne gikawo Yesu mi gigolo oko koting'o msalape nyaka kama iluongo ni kar Hanga Wich. Dho Hibrania to luongo kanyo ni Golgotha. Kanyo ema ne gigure kaachiel gi ji ariyo mamoko. Yesu ema ne ogur diere, ka ng'at achiel nie bathe konchiel, to moro e bathe komachielo. Pilato nondiko wach manodonjnego moguro ewi msalaba. Nondiko niya, Yesu ja-Nazareth, Ruodh Jo-Yahudi.
Tulia. Huyu anasema ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6. Yaani sio saa 6, Yapata saa 6, huenda ni saa 6 kasrobo, Pilato akawauliza, nimsulubishe mfalme wenu ama ni muondoe? Wakasema muondo, msulubishe, msulubishe. Akauliza, nimsulubishe mfalme? Akasema sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Ndipo Yesu akasema, wakasema ya kwamba msulubishe, msulubishe. Pilato akachukua Yesu akapatia hao waende wafanye nini? Wasulubishe. Yesu akachukua msalaba wake mwenyewe mpaka pahali paitwapo Golgotha, wakamsulubisha huko na wezi wangapi? Wawili. Wezi wangapi? Wawili. Hebu tuangalie mashahidi watatu. Mashahidi watatu tunapata kwa 27 45.
Yohana.
Mathayo. Mashahidi watatu. Alafu tunafanya conclusion 27:45.
20 na ngapi?
Tunafanya conclusion, tunamaliza.
45. Piny duto notimo mudho chakre saa 6 nyaka saa 9. Kendo kar saa 9 Yesu nokok matek niya, Eli, Eli, lama sabakthani? Tiende ni Nyasacha, Nyasacha, iweya nang'o? Jomoko mane ochung' kanyo nowinjo wechego mowacho niya, ng'atni luongo Elija. To ng'ato achiel kuomgi noringo piyo piyo mokawo sipanj onyumo e kong'o, onyumo e kong andwayo. Eka nochwowo sipanjno e dho odundu motero e dho Yesu gi odunduno mondo onyodhi. Jomoko to nowacho niya, weuru wane ane ka Elija biro biro rese. To Yesu nochako kok matek eka noweyo chunye owuok.
Tulia. Sasa pale tumepata kwa Marko kuna mtu ambao alilazimisha akasaidia Yesu kubeba msalaba mpaka pahali paitwapo Golgotha. Wakamsulubisha Yesu huko, ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Hiyo ni Marko 15 kuanzia 21 mpaka 23. Tukija kwa Yohana mashahidi wa pili anasema yapata saa 6, ilikuwa ni maandalio ya Pasaka, yapata saa 6 ndio tayari Yesu ako kwa Pilato. Pilato anauliza nimfanyie nini huyu, nimfanyie nini? Ona, wale wanasema muondoshe, muondoshe, msulubishe, msulubishe. Anauliza nimsulubishe mfalme wenu? Wale wanasema sisi hatuna mfalme ila nani? Ila Kaisari. Ndipo alipomtia Yesu mikononi mwao ili asulubiwe. Yesu amechukua msalaba wake mpaka pahali paitwapo Golgotha, akasulubishwa na wezi wawili. Huyu naye Mathayo anasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 nchi ilikuwa na giza. Na kufika saa 9 Yesu akapasa sauti, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Ndio baadaye mbele huko akakata roho, akakata roho. Swali nakuja, huyu Yesu mwenye alikuwa kwa msalaba saa 3 ambao Simeon Mkirene alimsaidia kubeba msalaba ni Yesu yupi? Huyu mwenye alikuwa kwa Yesu kwa Pilato kabla ya saa 6 akabeba msalaba wake mwenyewe mpaka Golgotha akasulubishwa na wanawezi wawili, ni Yesu yupi? Huyu mwenye alilia msalabani kuanzia saa 6 mpaka saa 9, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona uniacha, kisha akakata roho, ni Yesu gani? Hiyo ni swali nimeuliza. Alitoka kwa msalaba saa 3, tena akaenda kwa Pilato saa 6, ndio tena akatoka saa 6 akawa msalabani mpaka akakata roho saa 9. Ilikuwa kuwaje? Kwa sababu Biblia inasema tusikubali kwa mshahidi moja, tutafute watatu, wawili mpaka watatu. Unaona? Kwa sababu nyinyi mnatumia shahidi moja, mkishasoma alisulubiwa basi mnaacha hapo. Lakini sisi Biblia imetukataza tusiamini mtu moja. Ikiwa kuna tukio ambayo ilitokelezea kama ya Yesu hii, tusiamini mtu moja, tutafute watatu. Kwa watatu, mmoja anasema saa 3 asubuhi, na tena alisaidiwa, lisurutishiwa mtu mwingine ambebee. Saa 3 asubuhi wameandika anwani, huyu ni Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Kalas, Amekauka pale. Mwingine anatuambia saa 6, Pilato bado anauliza, "Hey, huyu ndio mnasema ni mfalme wenu? Wewe ndio mfalme wa Wayahudi? Tumfanyie nini? Muondoshe, muondoshe, msulubishe, msulubishe." Akamtia mkononi, akamwambia, "Ah, sawa, tendeni." Huyu akabeba msalaba wake mpaka Golgotha, akasulubiwa na wanyang'anyi wawili. Mathayo anasema hapana, saa 6, saa 6 tu mpaka saa 9 huyu jamaa tayari alikuwa msalabani. Unaona hekalu, pasia la hekalu ikapasuka tar! Akalia Eloi Eloi lama sabakthani. Baadaye akakata roho. Sasa tukitaka kujua ukweli, kwa mfano wewe, saa hii ni saa ngapi? Saa hii inaelekea saa 1. Hebu angalia saa, tuongee kwa kitu yenye kukamili, ni saa ngapi? Saa 1, saa 12 na dakika 46 inaelekea saa 1. Sasa vile tuko hapa, ripoti tokeleze baada ya sisi kutoka hapa, ripoti tokelezea kwamba hapa imevunjwa na vitu imeibiwa. Vitu imeibiwa. Sasa wanaanza kutafuta wenye walikuwa kwa hiyo nyumba walikuwa kina nani? Mashehe walikuwa pale na Mkristo moja. Huenda ndio wamefanya hii. Hawa tu ndio wamefanya hii. Alafu mwingine anasema mimi niliwaona. Sasa huo tumeshikwa tayari. Tushashikwa, tumepelekwa mahakamani. Sasa mashahidi wamekuja watatu. Mmoja anasema mimi niliwaona. Haya sawa, uliwaona aje? Oh, mimi nilikuwa napita hapo saa 3 asubuhi. Nikawapata kama wako hapo na ako hapo ndani. Unaona? Na vile walitoka mimi niliona mmoja amebeba viti mbili. Viti viwili akatoka na okay sawa. Kwa hivyo mimi niliona. Mwingine naye, wewe, mimi saa 6, Mimi saa 6 mchana kuelekea saa 6 hapo mimi niliwaona, lakini mwenye niliona yeye alikuwa hana, hakubeba chochote, yeye alitoka tu, lakini hakubeba chochote. Mwingine anasema mimi niliwaona kabisa. Ilikuwa saa 9, kuanzia saa 6 mpaka saa 9 hawa jamaa walikuwa hapo, lakini ilipofika saa 6 mimi niliona hawa jamaa wamebeba generator wakitoka nayo. Haya, hii kesi iko kwa hakimu. Hakimu atahukumu aje? Sisi ni wezi? Nakuuliza, atahukumu aje? Sisi ni wezi?
Kulingana na mshahidi wa kwanza, yule ambaye alisema aliwaona, lakini walipokuwa wanatoka
Ni asubuhi. Yeye alituona saa 3 asubuhi.
akasema ni saa 3.
Asubuhi, na tulikuwa na viti viwili.
Viti viwili. Huyu alipita saa, huyu pengine tulianza yeye
Amesema sio pengine ametuona kama tunatoka kwa nyumba na mmoja wetu amebeba viti ngapi?
Lakini hajui tulianza kukaa hapo saa ngapi.
Ndio hiyo, lakini
Pengine hiyo saa 3 walituona tukibeba hiyo, tulianza kuzibeba hizo vitu saa 3. Huyo alituona hapo saa 3. Mwingine alipokuwa anapitia saa 6, saa 6 hivi, yeye pia alituona.
Kwa hivyo ina maana saa 3 tulitoka tukarudi tena.
Tunatoka. Tukarudi.
Aha, hapo ndo nakupata. Alafu tukatoka saa 6.
Mwingine hivyo hivyo. Mwingine saa 6 alikuja.
Tena baada ya saa 6 tena tukarudi tukakaa hapo mpaka saa mwingine saa 9.
Mshahidi mwingine alituona tukibeba generator. The main thing, tulikuwa hapo, tulikuwa humu ndani.
Omadi Golo.
Oh.
Yaani mko kwa Injili?
Hapa kwa injili kubwa sana. Haya, sawa.
Ah, very, very,
Sasa tuendelee.
Omadi ingidonje kati wuk nade, ing'ango.
very nice, very nice. Yaani mko kwa Injili? Ah, very nice.
Haya, sasa hii maneno imefika kwa hakimu. Sisi umejua tuko ndani, inatakana tufungwe, sisi ni wezi. Umejua tumeshikwa tuko ndani. Inatakana tufungwe, sisi ni wezi. Sasa kwa mtazamo wako vile umetoa umeelezea, hakimu anataka kutoa ruling judgment. Ana rule aje? Sisi ni wezi, tutafungwa.
It depends which offense. Huyo mwenye ameibiwa yeye ametuaccuse tumeiba nini?
Si vitu zake, nyumba yake imepotea, vitu imeibiwa ndani.
Lakini hao watatu wote wamesema walituona tukibeba.
Huyu amesema ameona viti, huyu naye amesema hakuona viti, hakuona, hakubeba chochote.
Sisi ni wezi.
Huyu anasema hakuona chochote, yeye alituona tu kama tumekaa. Mwingine naye anasema mimi sikuona viti, mimi niliona wamebeba generator.
So
sasa hii kitu imekuja kwa nini? Kwa ule accused, yeye vitu zake zimeibiwa.
Hakimu Ataanza na huyu wa pili.
Yeye vitu zimeibiwa.
Yeye alipita, alituona tukikaa. Bado tulikuwa tunapanga.
Hapana, hoja nisikiza bwana.
Yule mwingine
Wewe hujasikiza. Yesu saa 3, kwanza Yesu saa 3, hii saa 3 ndio anasulubiwa msalabani asubuhi. Lakini hii msafara ya Simeon Mkirene hatujaambiwa ilikuwa ni saa ngapi mpaka ikafika saa 3. Hatujaambiwa. Lakini tunaambiwa ya kwamba walikutana na yeye barabarani. Sasa hapa haijulikani ni usiku ama ni mchana ama ni asubuhi, lakini walikutana na yeye wakamlazimisha bebe msalaba wa Yesu, akaenda nao mpaka pahali paitwa Golgotha, wakamsulubisha Yesu huko saa 3 asubuhi. Biblia inasema vizuri, saa 3 asubuhi wakamsulubisha, anwani imeandikwa. Huyu naye anasema saa 6 bado ako kwa Pilato, ndiye ameingizwa. Pilato anasema huyu naye makosa gani? Nimfanyeje? Wanasema huyu msulubishe, msulubishe. Kwani nisulubishe mfalme wenu? Anasema hapana, sisi hatuna mfalme ila Kaisari ni mfalme wetu. Pilato hakimu sasa ni Pilato. Akachukua Yesu basi. Na Yesu akachukua msalaba wake mwenyewe mpaka pahali paitwapo Golgotha, wakamsulubisha huko na wanyang'anyi wawili. Mathayo anatuambia kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kulikuweko na giza. Hekalu pasia hekalu ikapasuka. Yesu akapiga sauti, Eloi, Eloi, lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Hapo watu wakasema sikiza, naita nani nini nini, lakini mwisho wake akakata roho. Ndio nimekuletea taswira ya mashahidi watatu, kwa sababu ile ya kwanza hukuelewa. Sasa nimekuletea hii, huenda hii ukaelewa. Na hii nikakupatia mfano. Mtu wa kwanza anasema, mwenye nyumba anasema nyumba yake imeibiwa, na yeye hajajua wenye wameiba nyumba. Lakini mmoja anasema hapana, sikumekuwepo mashehe watatu na jamaa moja amevaa kofia hivi, si niliwapita kama niliwaona kama wako hapo. Na vile walikuwa hapo wakati walitoka, si mimi niliwaona wametoka na viti viwili kama wamebeba. Sasa wewe unaulizaje? Si ni wao ndio wamekuiba? Huyu ameandika statement yake. Wa pili amekuja amesema hapana, mimi nilipita hapo saa ngapi? Saa 6. Unaona? Na vile nilifika saa 6, hawa jamaa wao walikaa hapo na walitoka, na sikuona kitu yote yenye wamefanya nini, wamebeba, lakini wao ndio walikuwa hapo ndani. Ina maana ni hawa. Mwingine anasema bwana, mimi saa 6 nilipita hapo na hawa jamaa walikaa hapo mpaka saa 9, lakini wakati walikuwa wanatoka walikuwa wamebeba generator. Sasa haya maneno tumeshikwa tayari, sisi tuko korokoroni, inatakana tufungwe. Sasa hakimu anataka kuruli hii kesi, kuhukumu hii kesi. Tutabakia ya kwamba sisi ni wezi ama hakimu atarula aje, atahukumu aje?
Mwalimu, kulingana na Mathayo. Mathayo amesema ni saa Saa 9.
9. Saa 6 mpaka saa 9.
Na Yohana
Yohana amesema saa 6 bado.
Yohana.
Saa 6 bado. Luka tujaenda kwa Luka.
Mathayo.
Nani Marko amesema saa 3.
So wajua mimi si kwa hiyo wakati hiyo kitendo kilikuwa kinafanyika.
Yeah, exactly. Kwa sababu hakimu huwa kui wakati kitendo inafanyika, au sio?
Kweli.
Au hapo uko sawa, au kukua, Yeye anategemea nini ushahidi?
Tegemea ushahidi.
Sasa wewe endelea vile ulikuwa unajielezea.
Lakini kwa sababu ya two witnesses, Mathayo amesema ni saa 6 kuelekea saa 9. Yohana vile vile.
Yohana amesema kabla, yani yapasa. Ina maana ni saa 5:45. Yapasa, haijafika saa 6.
Before saa 6.
Before. Lakini huyu amesema saa 6. Huyu ni before na huyu ni saa 6 mpaka saa 9.
Na mwingine ni saa 3.
Ule anasema asubuhi, tena ule amesema asubuhi. Sasa wewe ni hakimu. Sisi ni wezi, tutafungwa.
Sasa mimi hapo mimi sijui vile wali I was not there while they were writing.
Hujui Sasa ndio
Lakini wote wanasema Yesu alisulubishwa akakufa.
sasa kama hajui, hebu nisomee Qur'ani. Tunamaliza sura ya 4 aya ya 157. Kama hawajui. Sasa Mungu anatuambia ndio hiyo, wewe hujui.
Sio hawajui, mimi sijui. Mimi ndo sijui.
Sasa kama hujui,
Sio Mathayo na Yohana. Wao walikuwa
kama haujui, sasa pia sisi hatujui. Sasa tunajulishwa na mjuzi. Mjuzi mwenye amejua sasa anatujuliza. Kwa sababu hii maneno inaleta itilafu. Hebu soma hii alafu tumalize.
4157.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema na kwa kusema kwao,
Kwa kusema kwao, kwa kusema kwa ajili ya kusema kwao, wale wenye wanasema saa 2, saa 3, wenye wanasema saa 6, wenye wanasema saa 6 mpaka 6, kwa ajili ya kusema kwao.
Ajili.
Mungu sasa anatuambia
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu, nao hawakumuua wala hawakumsulubu,
ati Yesu aliuawa, mtoto wa Mariam, mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Nao hawakumuua wala hawakumsulubisha,
bali walifananishiwa tu.
bali walifananishiwa tu.
Na hakika waliohitilafiana katika hayo
Hakika waliohitilafiana kwa kusema saa 3, saa 6, saa 5:30, saa 6, kwa itilafu yao,
wamo katika shaka na
wamo katika shaka, wana ukweli na hiyo jambo.
wao hawana ujuzi nao hiyo
Hawana ujuzi yeyote ya kuwa Yesu alisulubiwa, ila wanadhani tu, na hii dhana ndio mko nayo.
ila ni kupata dhana, wala hawakumuua,
Hawakumuua,
bali Mwenyezi Mungu alimtukuza kwake.
Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Kwa hivyo Yesu alinyanyuliwa, lakini hakunyanyuliwa ya kwamba aliuawa. Ndio sababu hawa wajui, wale wanawake wanasema vitu zingine. Hao wakina nini wenye kutoa ushahidi ya masaa pia wanasema vitu vingine. Kwa hivyo Yesu kwa mujibu wa Biblia, ushahidi ambao tumepata kwa watu watatu hawana ukweli. Qur'an imetuambia hawana ya ukweli. Wewe umesema haukukuwa hujui. Sasa itakuwaje?
Quran ndo amesema, sio Mungu. Ha?
Si Qur'an ni maneno ya Mungu.
Hata Biblia ni maneno ya Mungu. Iko penye imeandikwa hapa kwa Quran.
Sasa maneno sasa ndio nakwambia.
Iko penye imeandikwa mimi Mwenyezi Mungu ndio mimi ndio nimesema haya. Iko. Ha?
Nyingi.
Sasa bana.
Unisomea hapo penye mwalimu amesoma saa hizi. Amemalizia akisemaje? Mungu ndo anaongea hapo.
Soma moja nini 12. Sema 12, 112.
Hapo penye amesomea tu, hapo penye amekwisha soma saa hizi. Nani ameongea hapo? Mungu.
Mwenye ameongea hapo ni Mwenyezi Mungu.
Amemalizia akisema mimi Mwenyezi Mungu mimi ndio nimesema.
Sasa wewe unataka aseme vile wewe unataka ama aseme vile Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka?
Kwa Biblia penye Mungu ameongea, anamalizia akisema mimi Mwenyezi Mungu mimi ndio nimesema haya.
Mimi nikuulize. Sasa unataka iwe hivyo vile vile umesema.
Hapo penye amesomea.
Sasa haya ambao mnadhibitisha kwamba Yesu amekufa msalabani, Mungu ndiye amewaambia ama Yesu mwenyewe ndio amewaambia?
Lakini Mungu alisema huyu ni mwanangu, mwana wangu wa pekee.
Hatuko kwa mwana, tuko kwa kifo.
Sasa ndugu yangu, Qur'ani imeteremshiwa Mtume Muhammad.
Yeah.
Yeah.
Sasa Mtume Muhammad ndiye anaripoti,
Yeah. Anaambiwa kwao.
na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi mwana wa Maryam, mtume wa Mungu. Unasikia? Hali hawakumuua,
Mtume Muhammad.
Anaambiwa.
Mungu ndiye aliyemtuma. Ili aseme
Anaambiwa. Sasa yule malaika mwenye ameleta ripoti anaambia Mtume Muhammad kwa ajili ya hawa watu kusema walimuua Yesu, hawakumuua, bali wako na itilafu, hawana ukweli. Na kweli si hawana ukweli?
waliwabaisha Mungu mwingine.